Ukimya pia nao ni jibu, mwisho wa ubaya ni aibu. Ni moja ya mistari ambayo Fidovato aliandika kwenye chuga hiyo. Fidovato, inakuwaje kaka mkubwa?
Shwari shwari, mzuka.
Mambo inaenda.
Haina noma, Mungu.
Hivi mistari tulimlenga DJ gani au msanii gani au ni mtu gani katika jamii? Pia lazima line ziwe na maana pia na ilionyesha ni dedication kwa mtu.
Mistari gani?
Mwisho wa ubaya ni aibu, lakini pia ukimya nao ni jibu.
Ukimya pia unaweza ukawa ni jibu, unaweza uka sometime mtu akakuletea nini nini ukachuna tu. Alafu mwisho wa ubaya ni aibu, kwa sababu mtu yote anamfanyia mtu wa ubaya na yeye baadaye anakuwaga anapata mabaya, kwa hiyo ni aibu, ndio maana hiyo, lakini haijamlenga mtu yote, ni mistari tu.
Kwanza si kama Kiswahili TV pia na family ya Kiswahili TV tukupe hongera kwanza kwa big up kubwa, tumeona ndinga bana, hongera.
Mungu amesaidia. Mungu amesaidia ka usafiri kidogo.
Okay. So safiri kidogo ni moja ya ndoto ya watu wengi na watu wengi wana magari lakini sio kama yale. Hii lile ni gari la ndoto ya Fidovato.
Mandoto si kila siku watu wanaota mandoto kibao. Mandoto ni mengi tu. Yani hilo gari tumenunua la kutumia. Ikija siku nyingine ndoto nyingine nunuliwe na tumiwa. Lakini gari ni nzuri sana, si umeliona?
Gari ni la aina gani labda kwa mtu ambaye sio mjuzi sana wa magari, lakini kwa shabiki yako ajue bana, star wangu sasa hivi anamiliki gari la aina hii.
VX engine V8 2451.
Hatari.
Ndio hiyo mwaka hiyo imetoka.
Mwaka 2024 unakuja unaonekana ni wa moto sana. Fidovato pale umetumia mkwanja kiasi gani? Pia obvious bei za magari zinajulikana.
Hiyo itakuwa sasa ni mambo yangu mimi na muuziaji, kwa sababu ni mshikaji wangu, ndugu yangu ameniuzia.
Okay.
Kwa hiyo ni mambo zetu. Sitaki kukupa kiki eti nimenunua gari ya hizo, mimi sinaga. Tumenunua gari usafiri, tunabeba familia, alhamdulillah tunasema.
Mkwanja mrefu umetumika, lakini
Mkwanja mrefu unatumikaga kila mahala jomba. Bila mkwanja mrefu hamna kitu inaenda.
hii hela yote tumeitoa kwenye chuga hiyo. Fidovato pia sasa hivi yuko na biashara pia,
Kwani hela watu wanatoa wapi?
ujasiriamali.
Benki tumetoa. Tumepewa mkopo.
Chuga hiyo imechangia kiasi gani kwenye ule usafiri? Kwa sababu ni ngoma yako ambayo imekupeleka.
Kiasi nyingi nimepiga mashow kibao, nimeweka mahela yangu. Mimi sinywi pombe jomba, mimi sinywagi pombe, mimi sio mlevi wa gongo. Piga show mara kibao na hifadhi mahela yangu ndani kwenye begi. Unaonaga mimi nakunywaga pombe?
Tukae wote muda mwingi.
Unaonaga mimi klabu klabu?
Sitembee nawe kila mahali.
Hautaki utembee na mimi sasa. Utatembea na mimi huko na mic full time I say. Unajua? Ngo hivyo, afu nyinyi wakuda. Nataka kujua kila kitu imetoka wapi. Wewe hii mic imetoka wapi?
Kwa hiyo sasa Fidovato, unawaambia nini sasa kwa wasanii wengine ambao pia wana ndoto ya kumiliki magari kama yale?
Watamiliki tu, wazidi kumwomba Mungu mwanangu. Gari sio kitu yoyote dunia hii. Nashangaa tu nyinyi mnapagawa vile bado gari, gari unakufa, unazikwa, gari watu wengine wanaendesha.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni vitu tu, hizi wanaita ni tools. Yaani ni vifaa ambavyo binadamu watengenezwa wavitumie. Lakini sio kwamba ndio kitu kinamfanya mtu so special kuwa na gari. Gari ni usafiri tu jomba. Lakini ni tools tu ambazo binadamu tumetengenezewa tutumie, lakini sio kwamba ni mlango wa pepo. Sababu unapokufa gari la baki juu, unaenda chini. Kwa hiyo it's really nothing.
Unasema wao haunywi pombe, hautumii kilevi chochote, kwa sababu tukiongelea sigara pia ni kilevi.
Sivutaki sigara. Sivutaki sigara.
Fidovato anatumia nini kwani?
Akulaga maganja.
Okay. Kitu cha Orikokola.
Sijui cha wapi. Ndio hivyo jomba, ndio hivyo maelekezo. Swali lingine?
Kwa hiyo sasa Fidovato, umeanza mwaka 2024 kwa kishindo, tunajua kuna mangoma utayatoa. Kuna ngoma pia na Chidu ulisema itatoka, lakini pia tumekuona pia umekuwa nominated nchini Kenya, lakini kidogo umetuvutia tena ndinga. Hivi huu mwaka umejipanga kiasi gani kuhakikisha kuwa unasumbua, ni fujo zimekuwa nyingi?
Hiyo mambo ya nominated Kenya hiyo acha. Hiyo hata usije ukapiga kura.
Kwa nini?
Kwa sababu yani sio ya ukweli. Unajua mimi ni hip hop, mimi siwezi nikakudanganya eti nimenominatiwa nipewe award. Watapeli. Wanataka mimi niwalipe $1000 mimi ndo wanipe award. Alafu nije niwadanganye watu wangu nimeshinda award nimenunua.
Kwa hiyo mimi niwaambia siwezi kununua hiyo nani, lakini nikashangaa wao bado wametumia picha zangu, ngoma yangu kusema bado nashiriki. Sawa. Tuangalie tukishinda huko Kenya mimi siendi, namtuma kazini wangu akanichukulie. Lakini nimekataa kulipa hiyo hela yao. Kwamba hizi award zinanunuliwaga tu, kumbe sio mshindi wa kweli. Wamenipigia wakaniambia ukitaka tuwe kwenye line Fidovato uchukue kitu, toa $1,000. Award iende Tanzania. Nitakuwa nimewadanganya nyie wa Tanzania kwamba nimeshinda afu kumbe nimenunua. Siku moja nitakaa nyumbani kwangu, huyu ataniuliza dingi vipi mtoto wangu, nitamwambia hilo nimenunua. Takiwa ajue nimeshinda, yani kweli ya ukweli nakuwa ina feeling good kuliko ya kununua. Kwa hiyo nimerefuse kuinunua hiyo East African Award. Wacha waweke jina langu huko, watu wakinipigia kura kama ikishinda kweli nitaenda chukua, lakini sitoi hata shilingi 10 kununua chuma.
Kwa hiyo mtu yote atakayeshinda ile tuzo tutarajie kuwa ametoa hela.
Ukimwona ambaye hana ngoma tofauti na Chuga hiyo, sababu Chuga hiyo itakuwa ishinde pale. Na wao wenyewe wameshaona watu kwa hiyo wakaona huyu jamaa hatuwezi kumpa bure, atupe hata kitu. Lakini ukiona mtu mwingine kashinda ujue
Kwanja umetumika.
award nyingi ni mkwanja chali yangu. You don't believe things everything you see, man. You know? Don't believe everything. You have to investigate yourself. So I get called. Wameniambia ni pay, nimeshindwa. Na mimi sitaki ile award la uongo.
Ngoma tunaachia lini sasa?
Ngoma tunaachia kila siku.
Ngoma yako na Chichi Chidi Benz.
Na Chichi.
Nasikia harufu jamaa alipiga ngoma kali na Roma, sijui sijajua upande wenu itakuwaje.
Jumatano hii Majani ameniambia itakuwa imeisha, alhamdulillah, tumshukuru Mungu, inshallah. Ikitoka imetoka.
Okay.
Na itaenda vizuri. Mungu ndo kumweka mbele kila kitu. Ndio kitu cha kwanza hicho.
Umempa Chidi Benz pesa kiasi gani kufanya naye collab?
Sijampa pesa yote Chidi Benz mimi kufanya naye collab. Sio wote ni wasanii. Chidi Benz ni mshikaji wangu, ni mwanangu, sio tu alivyokuja Arusha, kabla hata alivyokuja Arusha. Kwa hiyo we do work. Tulipanic hivyo. Tunafanya kuna mambo mengi tu ambayo tunaweza kusaidiana. Pesa sio kila kitu, nishakwambia. Kuna utu na kuna maisha baadaye. Hii mambo ya kupeleka pesa pesa mbele hii acheni kabisa.
Nahisi huenda ngoma yako na Chidi ikawa ngoma kubwa zaidi.
Kwa nini unahisi?
Wewe na Rayvanny mlitengeneza hiti ya Chuga hiyo, lakini pia I guess inaweza ikawa ngoma kubwa.
Kwa nini unahisi ngoma ya mimi na Chidi ni kubwa? Usigesi, ukigesi tungekutumia kujaza gesi hapo kwenye mpira.
Mpaka sasa hivi una kivuli cha Chuga hiyo kinakusumbua. Sijajua utatoa ngoma gani kubwa kama ile.
Ngoma zote ni kubwa jomba. Ngoma zote ni kubwa. Hii ya Chidi Benz na ya wangu wenyewe ni kubwa.
Kuna baadhi ya watu pia wanamchukuliaga Chidi Benz katika mitazamo tofauti, lakini pia nilishawahi kuonaga umeposti kwenye group ukasema kati ya mtu ambaye unamuona watu wamuelewe lakini ana utimamu wa akili na akili yake ni kubwa ni Chidi Benz. Ni kwa nini ulisema hayo maneno? Kitu gani labda ulifikiria au ulimtazama katika engo gani?
Ana upao mkubwa kwenye mziki. Na siwezi nikaingilia personal life yake kuhusu labda watu wanachosema. Unajua kila mtu ana always say.
Okay.
We leo unaweza usiwe na hichi, usiwe na gari, ukanunua gari kesho. Watanzania wana tabia hizi. Ukanunua gari ukaiposti, akakwambia hii namba A. Ukiwa una gari matatizo, ukinunua gari matatizo. Kwa hiyo people always have wana talk. Wewe usimsikilize mtu. Wewe unatakiwa ujisikilize wewe mwenyewe. Nani yako, dream zako zinakwambiaje? Hao watu wanaongeaga tu, ukifanya vizuri wataongea, ukifanya vibaya wataongea. So there is nothing ambacho watakosa kuongea watu kila siku, kwa sababu ni wambea. Watu wanakaa kwenye mitandao hawana kazi, wao kuangalia tu huyu kafanya nini ili waweke comment zao. Mimi sina muda hata kuandika kwenye comment kwenye kitu ya mtu. Mimi nashangaa watu wanatoa wapi muda. Yaani sometimes nazijibu tu kwa sababu naona niwaelimishe. Lakini kweli wa Tanzania inabidi tuache hizi tabia kabisa za kukosoa mtu. Mtu akifanya vizuri ambiwe afanye vizuri.
Okay.
Maelekezo ndio hiyo.
Kwa sasa mnatubadilishia mitazamo juu ya mziki wa hip hop. Kuna watu kibao walishasema mziki wa hip hop haulipi. Mmoja mtu alisema hivyo ni Madi pamoja na wengine wengi, lakini kwa upande wako pia mtazamo kwa chochote unachokipata kwenye hip hop, huyo mitazamo kwa watu ambao bado wanaishi nayo, una lipi la kuwaambia?
Inshallah, unajua hailipi inalipa, is depend how you take. Is depend wewe umerizika vipi na Mungu. Mimi nimerizika na hichi nachokipata. Kwa hiyo unaposema hailipi, labda kwako mimi sijui unataka ulipwe vipi, na Mungu huwaga anatoa riziki na kwa matengo. Kabla labda yeye anaona haitoshi, kwa maana anasema hailipi. Lakini mimi am always blessed thanks to Allah for what I get. Kwa hiyo mimi kama naweza kupata hata ni ngapi na nikafanya naye show, ujue kwangu imelipa.
Okay.
Mradi naamka, nakula vizuri, nalala sehemu nzuri, na mtoto mzuri, anaenda shule nzuri, maisha yanaenda. I have nothing to complain. Nikicomplain hailipi, na maana namcomplain kwa Mungu. Mungu anachonipa ndo hicho hicho nakishukuru. Hata kama ni kidogo kidogo, kikieka baadaye ndo kinakuwa kikubwa. So hiyo labda ni opinion yake Madee yeye kusema hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga, labda kwa upande wake hailipi. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa chochote anachonipa.
Fidovato, wewe ni mtoto wa Kiislamu, umesokota nywele lakini pia umesuka. Unaingiaga msikitini?
Nionyeshe kwenye juzuu au kuna mstari ambao umesoma ukaandikwa kusuka ni haramu au kutoboa masikio ni haramu, au nionyeshe mstari ambao unasema Fidovato haruhusiwi kuingia msikitini.
Haupati vikwazo kutoka kwa mashehe pamoja na viongozi wa kidini? Kwa muonekano wako umejichora tattoo, umejiandika, inakuwaje?
Don't judge a book by the cover. Mtu hajajiwi kwa muonekano. Umeelewa? Unaweza ukaniona mimi na matatu yangu hivi, lakini mimi namuomba Mungu kuliko labda hata pastor. Unaelewa? Unaweza kukuta yule anakaa kanisani afu anawalawaiti watoto wa kanisani. Kwa hiyo don't judge anyone. Mungu anamtoa kila mtu, ana Mungu. Mungu anamsikiza kila mtu. Kwa hiyo huwezi ukamjudge mtu. Mungu ndo anatakiwa amjudge mtu. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu ndo atanijudge mimi. Sasa mimi namuomba kivyangu, wewe unamuomba kivyako. Kwa hiyo huyu anayesema labda Fidovato amemata, huyo pia ameshapata dhambi kutokana amesha ni judge, na hairuhusiwi kujudge mtu.
Wewe ni Muislamu wa kuswali swala ngapi?
Swala 18 zote. Swala tano, mimi Muislamu, mimi nasoma majuzuu. Hivi unaona nikupigie sura gani? Hivi uamini kama mimi ni Muislamu? Mimi Muislamu chali yangu, mimi mtoto huyu matatu sikudanganye. Na naamini dini ya Kiislamu. Na ndio maana kwamba mimi siwezi complain eti muziki hailipi, ninachopata ndo nachomshukuru Mungu.
Mwili wako una tattoo kama ngapi hivi? Maana naona zingine ziko hadi usoni, kifuani hapo, ukituvulia shati hapo hadi kwenye mikono.
Wewe unafuatilia matatu ya watu au nini? Umekuja kutumwa? Tattoos siwezi kuzihesabu, ni decoration, ni life nimechoose hivi na wala si regret, nazipenda mpaka kesho.
Zina maana zake, lakini au umejichorea tu?
Oh, nijichoree tu, ni gazeti hili sasa. Unajichorea tu. Hizi na maana zake. Mimi I'm from the street nigga. Nimepita mengi. Nilikuwa masero huko, naikuwa masero, nashikwa na maskari kila kitu, sili chakula usiku. Maisha niliotoka mimi, wewe unaniona sasa hivi tu hapa. Maisha yangu ilikuwa mijero, hamna mfukoni. Hizi tattoo nilikuwa nikijitoboa toboa hivi mwilini, nikijitoboa najisikia vizuri. Nakumbuka matukio yangu siku hii nilifanyiwa hivi, siku hii. Kwa hiyo nilikuwa nikijitoboa najisikia fresh. Kwa hiyo hapa hamna decoration labda oh, pige tattoo I wanna look good. Hizi zilichorwa zina maana zake. Zina pain. They have pain inside. It remind me of things in the past in my life.
Tarajie huenda ukajichora zaidi tattoo zikajaa zaidi kulingana na matukio yatakayotokea kwenye maisha yako, situation.
Nataka kuchora jina la mtoto wangu Abu. Mtoto wangu mwingine pia anazaliwa soon. Pia nitachora majina ya watoto wangu, kitu kama hiyo.
Na mpaka sasa una watoto wengi, wote utawachora na utawachora sehemu gani?
Mwili mkubwa hivi asee, asante nashindwaje kuchora watu.
Huenda ukawachora usoni, maana ni sehemu sahihi pia watu kuona haraka.
Nitawachora hapa kabisa kidevuni. Si mtoto wangu Abu namwandika Abu hapa.
Sema tutakusahau jomba.
Sasa utakuwa umemsoma Abu, ukinisahau mimi umemsoma Abu. Story na majina yao yapo. Uliza swali lingine ya mwisho.
Fidovato, tunajua una familia, una watoto, una mke. Vipi kwenye upande wa mademu pia, sasa hivi uko kwenye trendi, Status ikoje upande huo? Watoto wa kike wanakusumbua sana kupitia mitandao?
Sina demu yoyote zaidi ya Mama Abu. Na mademu wananisumbua, yes, kawaida. Lakini sina demu yoyote zaidi ya Mama Abu sasa hivi, sina demu yoyote. Wala sitaki kuongelea mambo ya mademu. Ongelea vitu za maana. Demu wa nini?
Neno la mwisho kwa mashabiki zako unawaambia nini pia last say?
Wamuombe Mungu, kila mtu afuate dream zake, wamuombe Mungu basi tafika tu. Hiyo ndio kitu cha mwisho. Na respect kwa kila mtu, mzuka.
Asante sana, kila laheri.
Peace.